Mtazamaji, ikiwa zimesalia siku kadhaa tu kabla ama na kipande ifike ile siku ya hafla iliyositishwa si wazazi pekee bali pia walinda sheria jijini Nairobi, hafla inayojulikana kama Project X inayotukuza ngono waziwazi. Hisia za kukashifu mpangilio huo bado zinazidi kumiminika. Mwanahabari Lofty Matambo anatuarifu kwa kina, huku jamii ikilaumiwa kwa kulegeza kamba katika kuyamudu maadili.
Usiku wa kuipoteza akili yako, hakuna cha kurudi nyumbani na ubikra. Baadhi tu ya kauli mbiu kwenye matangazo ya hafla tata ya Project X inayoendelea kuzua hisia mseto hadi wa leo, licha ya wadau husika katika ulingo wa filamu kufanya wawezalo kuidhibiti.
Na tungelipenda tuwashukuru polisi ambao wametuunga mkono na kuhakikisha kwamba jambo hili limesimamishwa.
Project X, jina lililo na chimbuko la jina la filamu ya kigeni mwaka 2012, haijaeleweka haswa lengo lake, lakini kutokana na picha na maandishi ya matangazo ni wazi maadili na nidhamu yatavurugwa. Gakure Monyo, naibu gavana wa kaunti ya Murang'a, ni mmoja wa walioikashifu shughuli hii.
When you watch on the social media what X Project is, it's worrying, and you would not want to imagine that any of our youngsters would attend that function.
I think it's all about personality. Kama unaenda huko because of what has been specified, ni umri wako.
Na wazazi wa kisasa hawakai na watoto wao.
Mshauri nasaha Babu wa Kasiaka anazilaumu taasisi zote husika kwa kusubiri moto wake kisha wayapapatikie maji ili kuuzima.
Jamii imezembea, baba amezembea, mama amezembea. Kwa nini? Suala la ngono limekuwa ni aibu, tuweze kulizungumzia, tuweze tukalifunza, maanake tunadhani kwamba ni tabia mbaya.
Fauka ya mkuu wa polisi Nairobi Japhet Koome kuipiga marufuku filamu hiyo, fununu ni kwamba waandalizi ambao hawajajitokeza peupe wameapa kuiendeleza azma yao potovu.
Project X ile mimi kwangu mimi ninavyoiona ni kwamba ni watu ambao wanataka kutengeza pesa na wanataka kuexploit ujinga wa watu ambao wafahamu ngono, basi watengeze pesa. Maanake ukimwambia mtu kwamba utatoka kule usipokuwa kama wewe si bikira, una maana gani? Una maana kwamba hata wewe mwenyewe hujui maana ya ubikira, hujui maana ya ngono na hujui maana ya ule unalolitenda.
It's important for us parents to keep a close eye on our youngsters so that we don't lose them to the Western culture, which they try to ape.
Shughuli hii iliyopangiwa kufanywa Ijumaa hii tarehe 11 katika mtaa wa kifahari wa Kileleshwa itasalia fumbo na kiamsha macho kwa jamii pana ya Wakenya kuhusu ilipotokea. Vitendo ambavyo wadau wanahoji kuhujumu maadili ya kijamii. Mwamko mpya kwa taasisi zote kuamka, kukazabuti na kamba hata zaidi ili kuyanusuru maadili hayo yanaonekana kulala yombo. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.